Tunaanza rasmi patanisho. Ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye anaitwa Bwana Ken ili tusikie masaibu yake. Kwa hivyo Bwana Ken, mahali popote ulipo, hebu shika simu yetu tusikie masaibu yako hapo na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo, kwa sababu hilo ndio lengo la patanisho, Bwana Mle, waliokosana.
Yes, waweze kusameheana na kama itawezekana waweze kurudiana, waendelee na maisha. Yes, that's our joy.
Hiyo ndio raha yetu.
Yes.
Okay. Kwa hivyo Bwana Ken anakawia kushika simu. Hey, Bwana Ken. Hey.
Ukituma ujumbe lazima uweke simu karibu, au sio?
Tulisema ukituma SMS weka simu yako karibu na kuwe tayari. Halo Bwana Ken.
Yes, Gidi.
Habari gani?
Nzuri sana.
Bora kupata ni shida hivi ndugu yangu. Hauko tayari kupatanishwa?
Niko tayari.
Uko tayari eh?
Yes.
Tumeona hii SMS yako nasema umekosana na mke wako
Yes.
na mmekaa kwa ndoa kwa mwaka mmoja.
Ndio.
Hebu tueleze kwa haraka haraka nini ilitokea?
Ilikuwa hivi. Nilikuwa nimetoka nimeenda kazi kiboro kidogo kurudi nyumbani. Mara za jioni nakuja amepigwa. Sasa nauliza shida ni nini?
Ukapata mke wako amepigwa.
Amepigwa, wamempiga mbaya sana. Sasa kuuliza shida ni nini kumuuliza? Ananiambia masista zako na mama ndio walikuja hapo wakanifamia wakaanza kunichapa.
Sister zako?
Yeah.
Na mamake.
Sasa mimi nikaamua nikaenda nyumbani kuulizia made. Kufika nyumbani mama anaanza kuniamkia sasa na mavimbo.
Mama yako?
Yeah.
Mamako mzazi?
Mzazi.
Akakuamkia na mafimbo.
Mimi kuuliza nijue shida ni nini, hata kama alikosa wangeniongoje tuje tuongee kwanza. Ila sasa walichukua tu njia rahisi wakaanza kumchapa. Sasa mimi kuulizia pia mimi wakanifamia. Sasa kesho yake asubuhi kuamkia kwenda nyumbani. Baba alikuja kupanga kwangu akaniita. Unajua penye nilijengea nyumba ni mbali kiasi na baba. Akakuja akaniita, kuja kwa kijana wangu tuongee hii mambo ilikuwaje, tuone shida ilitokea wapi. Sasa mimi kwenda nikamwambia baba siwezi kuja kwa sababu sitawezana na huyo msichana wako mkubwa. Sasa mimi akasema kuja ni mtoto wangu pia, nikasema ndio aje nikuje dadi. Nikamwambia msichana tuende, akakataa. Akasema tuende tu kwa sababu sasa umetuita. Tuende tuone wataongea nini. Sasa sisi kufika huko hivyo. Mama anaanza kunipoint, akaanza kunirusha mawe, akaanza kupiga msichana mawe tena. Nikamwambia msichana wewe rudi kwako huko mbele ukae huko. Msichana akaniambia hapana, twende wote kwa sababu pia atakuumizia huko. Nikamwambia waenda tu kwa sababu mimi lazima nikutetee kwa sababu mimi nilikuleta hapa, lazima nisimame na wewe.
Yaani mamako mzazi anarushia huyu mke wako mawe
Alimrushia
na kumzomea.
Ya kumsomea. Sasa nikamwambia wewe rudi huko. Yeye alikurudi huko sasa, na sister yangu anachukua mavimbo kwa nyumba, anaanza kuja na anatupa nje. Sasa wote wazazi wote wakaanza kunifamia.
Okay, kisha baadaye nini ikatokea? Hebu malizia story.
Sasa kisha baadaye Gidi wakanifukuza, wakanikimbiza mpaka kwangu huko.
Okay, wacha nikuulize. Shida yao ilikuwa nini na huyu mke wako?
Sasa hapo shida ni kwa sababu mimi niende kuulizia, lakini wako nielezea hapo. Kuuliza mke akasema kuna msichana alikuwa hapo mtoko wa baba yangu mwenyewe alikuwa amekuja hapo hivyo. Sasa yeye anatoa mambo nyumbani analeta huku. Sasa huyu kumbe wakati alikuwa anakula lunch yake saa 7. Kumbe huyu alipeleka nyumbani akamwambia, sasa kama ni hivyo basi wacha mimi niende kuliko nikae na huyu geni. Kuliko wazazi wake wanitaki. Sasa kumbe alisema hivyo, kumbe pia wakasema kwa kumbe msichana angali anatujibu jibu nini?
Okay. Kwa hivyo
Ndio maana wakamfahamia wakampiga piga hapo hivyo.
nikijaribu kuelewa Bwana Ken, unasema ni kwa sababu ya mambo ya masengenyo ndio labda ilileta hii shida yote.
Masengenyo tu.
Waliona ni kama huyu mke wako anasengenya, anawasengenya.
Anakaa hivyo.
Okay. Na sasa hivi mke wako yuko wapi?
Sasa yuko upande Kimilili huko.
Alienda kwao.
Alienda kwao.
Okay. Na tangu aende mmekuwa mkiongea?
Tunaongeanga. Hata leo amenitumia message habari asubuhi.
Anasemaje?
Lakini sasa namwambia arudi, akasema kurudi nitarudi tu, nitarudi baada ya miezi 2 mbele. Nikamwambia sasa kama hata kwa sababu wakati nilichukua msichana, wazazi wake mama yake aliniambia enda mkae na msichana vizuri, mabrother yake wakasema enda mkae na msichana vizuri.
Sasa wakati alipigwa ndio sasa mambo ikabadilika.
Okay. Kwa hivyo ungependa tuongee na yeye ili aweze kurejea?
Ningependa muongee naye tuone kama atarejea ama hapana. Kama arejea niambie sasa msimamo wako wa mwisho.
Na mama yako na sister zako wamekubali kumpokea ama bado wanamchukia?
Sasa unajua mpaka wa leo sijaongea nao kwa sababu hata mimi siko nyumbani.
Kwa hivyo unataka huyu msichana wako arudi wapi? Kwenyu ama utaishi naye kwingine?
Nitaishi naye pale penye niko sasa hivi.
Okay, haya, shikilia hapo. Nimeona umesema una miaka 24.
Ndio.
Na huyu mke wako ana miaka 21.
Yes.
Na mna watoto wawili.
Haya, ako na mtoto mmoja.
Wewe hamjabarikiwa kupata mtoto na yeye?
Ilikuwa bado.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute, usikate simu tafadhali, eh?
Na huyo mtoto, huyo mtoto mlikuwa mnaishi naye pale nyumbani ama hajakuja na yeye?
Ndio.
Kwa sababu zile alikuwa anapigwa, mtoto alikuwa wapi?
Alikuwa amekuja alikuwa nyumbani kwanza. Kwa wakati alipigwa alikuwa sasa mama yake amemuitisha, alikuwa mgonjwa, sasa mama yake akamuitisha akuje arudi nyumbani kwanza, apeleke mtoto nyumbani kwanza.
Kwa hivyo mtoto hakuwepo hiyo time.
Hakukuwa.
Okay.
Haya, shikilia hapo kidogo namtafuta baada ya dakika kama 2 hivi, sawa?
Sawa.
Usikate simu tafadhali. Ningependa kumpigia huyu mwanadada anaitwa Sylvia.
Please enter your complete PIN number.
Tuone kama ataweza kupatana na mume wake baada ya kukosana pale nyumbani, lakini anasema makosa ilikuwa ni wazazi
Na dada zake.
Na dada zake ambao walivamia huyu mwanadada eti kwa sababu walisikia anawasengenya pale. Na huyu ni mama aina gani jamani? Mama anachukua mpaka mawe anakimbiza daughter in law.
I can imagine that scenario.
Hey. Inashangaza sana. Hivyo wacha tusikie Silva anasemaje na tuone kama ataweza kurejea ama kurudi nyumbani. Huyu kijana amesema hata wataenda kuishi kwingine.
Yes.
Kwa sababu hata wazazi wake azungumzi nao tena.
Can you imagine?
Hey.
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call.
Sylvia, najua unatusikiza. Tafadhali shika simu yetu tuzungumze kidogo tu. Hata kama labda umekasirika hutaki kurudi pale, tutaheshimu. Tafadhali shika simu yetu kwa sababu nahisi kwamba unatusikiza.
Please enter your complete PIN number.
Tafadhali, tafadhali Sylvia, usiogope kuongea na Radio Jambo. Sisi sio corona. Usituogope. Wala sisi sio DCI. Sisi ni mazungumzo tu, kuongea tu na tunapata suluhu ya wale ambao wamekosana. Kwa hivyo naomba tafadhali, tafadhali Sylvia, shika simu yetu. Hello Sylvia.
Yeah.
Yaani nimekubembeleza ushike simu yetu. Ulikuwa umepotea wapi?
Nimekuwa huko nje.
Mimi naitwa Gidi. Nakupigia kutoka Radio Jambo. Najua unajua patanisho Sylvia, si ndio? Huwa tunapatanisha watu ambao wamekosana na kuna huyu jamaa anaitwa Ken, ni mume wako eh? Ama alikuwa mume wako?
Eh.
Oh, alikuwa mume wako.
Eh.
Kwani sasa hivi haumtambui tena?
Namjua.
Unamjua?
Eh.
Ametutumia SMS hapa, analia sana, anasema shida ilitokea pale nyumbani, ukapigwa na madada zake pamoja na mamake, ukaenda kwenyu, lakini anasema bado anakupenda.
Eh.
Yuko hapa kwa line Ken.
Yes.
Ongea na Sylvia tafadhali.
Hello. Mambo my dear.
Poa.
Umeshindaje huko?
Niko poa.
My dear, natamani ukarudi nyumbani. Kama mimi nilikosea, nisamee basi ukarudi nyumbani.
Nilikwambia ndarudi lakini si saa hii juu ujue hiyo time by then yenye nilipitia mpaka saa hii bado niko na uchungu lakini ndarudi.
So unajua sasa mambo ilikuwa upande wa wazazi, iko upande yangu kwa sababu masista zangu ndio walikukosea wakakuchapa, si mimi kweli my dear.
Lakini saa ujue hata even though ni wazazi sijakataa, mimi nilikuwa na waheshimu sana lakini ile situation nilipitia. So hadi mpaka saa hii napitia matibabu bado. Lakini nilikwambia nikipona nitarudi tu.
Sasa utarudi baada ya muda gani my dear?
Nitarudi.
Utarudi tu.
Nilikwambia next month kama niko sawa.
Sasa mimi najua ndashukuru kwa sababu mambo yenye napitia sasa ni magumu kwa kweli. Ulikuwa na mimi kwa nilikuwa nafurahi kwa kila kitu, jambo lolote mwana majia ulikuwa unanisaidia kwa jambo lolote. Sasa naumia kweli. Wakati uliniaje kwa shida sana. Sio pia walinifukuza kanichapa. Sio mambo yenye tulipitia kati yangu mimi na yeye. Ama ukusikia?
Nilisikia.
Ulijua kila kitu.
Eh?
Unaongelea chini. Uliona mambo yenye tulipitia mimi kati yangu mimi na yeye.
Eh.
Na sasa usiamue kuniacha my dear, bado nakupenda sana, kuhitaji katika maisha yangu.
Najua, lakini sasa mimi nilikwambia kama niko nyumbani hapana, maybe place nyingine.
Si lazima tuishi nyumbani.
Eh.
Mimi nang'ang'ana kama mwanaume, lakini tutakaa pale penye ndaona itafaa tukae na.
Sawa, nakuelewa.
Okay. Ngoja kidogo Sylvia.
Yes.
Unasema kwamba bado unamtambua Ken kama mume wako, eh?
Eh.
Na shida unasema ilitokea kutoka kwa upande wa wazazi wake.
Sasa sijui hao wazazi wake, sijui shida ni nini juu mara ya kwanza bibi wa kwanza alienda. So tena nilisikia tu ni azimi tu pia alichapwa tu na tena. So by the way mimi sikuwa nimewakosea hata kitu.
Oh, kwa hivyo ni tabia ya hii familia kuchapachapa mabibi za vijana wao.
Hawataki nani kijana wao. So sijui shida ni nini. By the way mimi niliamua hata sikuwa nataka niende nyumbani, lakini juu nilikuwa nimeumia nikaamua madhaka niambie niende nitibiwe alafu ndo nitarudi.
Walikuchapa mpaka wakakuumiza.
Kuna hivyo nilikuwa nimefanyiwa operation mtoto wa kwanza. Lakini sasa hiyo wakati nilienda huko hivyo, by the way nilikuwa naelewana tu nao vizuri. Sasa sijui shida ilitokea wapi. Nilikuwa nimekaa tu kwa nyumba nikaona mara moja tu wakajaa kwa nyumba, alafu wakanifungia kwa nyumba kunichapa. Sasa sijui shida ilitokea wapi. Walikuwa wananikanyaga tu kwa alama.
Hebu ngoja kidogo, wako wasichana wangapi kwa hiyo nyumba, kwa hiyo boma?
Walikuwa wasichana wawili na mama yake.
Wasichana wawili na mama. Hao wasichana wana miaka mingapi? Hawajaolewa?
Kuna mwingine mmoja mkubwa mwenye alikuwa ameolewa akirudi.
Akarudi, eh.
Sasa huyo ndo huyu kijana anamfuata.
Na huyo mwingine?
Ah?
Huyo msichana mwingine?
Huyo mwingine sasa mwenye anafuata huyu. Sasa kuna mmoja mwenye alinishika mikono, alafu huyu mkubwa ndo alikuwa ananikanyaga sana kwa alama. Nilikuwa nimefanyiwa operation hata sikuwa nimemaliza mwaka.
Hiyo ni wivu. Wivu. Hao wasichana ambao hawajaolewa wanarudi kwa boma zao ama wanarudi kwa mama yao, huwa wanaleta shida sana bwana Ghost Mulee, na lazima tutaikemea hii mambo baadaye. Hawataki ndugu yao aoe, akuwe na amani.
Aoe.
Walipiga yule msichana wa kwanza akaenda, mke wa kwanza huyu ndugu, sasa huyu pia wanampiga, wanamfukuza.
Sylvia.
Na hakuna kitu tulikuwa tumegombana.
Wanapiga Sylvia.
By then nilikuwa nafanyia madhi kile kitu yenye alikuwa anataka. Sasa sijui chuki ilitokea wapi.
Na nimesikia nani akisema kwamba huenda labda walisikia tu unawasengenya. Umewahi kuwasengenya?
Hapana, kuna msichana mwenye alikuwa anaishi pale. Sasa kuna vile alikuwa akikuja akiniambia sijui wao wamesema nini, lakini mimi nilikuwa nanyamaza. Hata huyu nani Ken mwenyewe sikuwa namwambia. Ilikuwa tu siku yenye walinigombanisha, alafu nikaamua nikaambia tu Ken, lakini mimi sikuwagombanisha. Sasa vile nilimwambia akaenda akaulizia mamake, sasa akakuwa mkali, sasa vita ikatokea tu hapo. Sasa waliteni kama ameenda kazi ndo wakanikujia.
Tumeshangaa sana kwa sababu tumesikia mama mkwe mpaka alikuwa anakukimbiza na mawe jamani. Mawe.
Walinichapa mpaka nikaanza kubleed kwa nini, kwa alama yenye nilikuwa nimefanyiwa operation.
Pole sana. Kwa hivyo Sylvia, wewe unasema licha yote bado unampenda Ken na ungependa mrudiane muendelee kuishi kama bibi na bwana, eh?
Yeah. Ndarudi tu, haina shida.
Utarudi. Kwa hivyo ni muda tu kidogo utulie, upone, kisha baadaye utarudi, lakini umemwambia atafute kwingine muishi pamoja, eh?
Eh.
Okay, bwana Ken.
Yes, Gidi.
Unaona mambo iko shwari, mke wako bado anakupenda na angependa muendelee kuishi kama bibi na bwana.
Gidi, nimefurahi sana, hata nilikuwa ninapiga chai, wacha nikunywe chai.
Huko umekunywa chai.
Hata nimekunywa kwa sababu roho yangu bado nilikuwa nasononeka kwa sababu sikai na amani.
Kwa hivyo mke wako wa kwanza pia alikimbizwa na ngumi.
Yule nilileta tu hivi hata yeye kuishi sana pia.
Alifukuzwa.
Haya kukuja pia mimi niko kazi na kuja ameenda. Sasa sijui shida inakuanga nini.
Hujui shida inatokea wapi. Okay, pole sana. Haya, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mke wako tukimalizia patanisho.
Yes. Hello my dear.
Eh.
Mimi nakwambia bado nakupenda. Bado nakuhitaji katika maisha yangu, hata popote ukaapo. Fikiria bado nakupenda na uko na mume, uko na pia mimi nitakutegemea hata popote ulipo.
We, Bwana Ken, tunangojea maneno matamu tafadhali. Tunangojea maneno matamu.
Sweetie.
Wewe unaongea kama mhubiri. Tunangojea maneno matamu jamani. Hii si mahubiri jamani. Maneno matamu, maneno matamu. Eh? Bwana Ken, ambia Sylvia maneno matamu tafadhali.
Sweetie, bado nakupenda. Karibu nyumbani sana, tuendelee na maisha.
Unampenda kama nini? Kama nini?
Nampenda kama marakwe.
Hey.
Kama maragwe.
Hey.
Hey.
Haya, Sylvia.
Yes.
Hebu ambie Bwana Ken maneno matamu tukimalizia patanisho. Maneno matamu tafadhali. Twende kazi.
My dear.
Yes my dear.
My dear.
Yes my dear.
Mimi nataka kuambia hivi.
Yes.
Mi bado nakupenda na by the way, hata licha ya hayo yote lakini mi bado nakupenda, ndarudi tu bado tuendelea na life. Hata kama ni nini tutapitia hiyo yote lakini tutasimama.
Ha, asante sana, nimeshukuru my dear. Karibu.
Haya, sawa, bado nakupenda.
Welcome, welcome.
Asante sana. Sasa ndio unajua kusema welcome, welcome. Wakati nakwambia useme maneno matamu, hautaki kusema.
Maragwe.
Ati maragwe. Anyway, asante sana.
Gidi.
Nashukuru sana. Nawatakia kila laheri katika uhusiano wenyu na Mungu awabariki.
Yes.
Amen. Tumemaliza hiyo vizuri.